TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Madrasatul Hasani Baswari litahfidhul Qur'ani Karima. Madrasatul Hasani Baswari litahfidhul Qur'ani Karima. Madrasa hii ni muhimu tena sana, imetufunza Qur'ani na Sunna. Mola mjalie kiongozi wetu mwema, adumu na roho yake ilo njema. Mola mjalie kiongozi wetu mwema, adumu na roho yake ilo njema. Tuhifadhi Qur'ani yetu karima na suna za mtume wetu mwema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi watazamaji, karibu katika kipindi hichi katika TV yetu Rais TV. Na kama mnavyoona tumekuja katika harakati ya Kiislamu na shekh wetu hapa ni shekh maarufu, lakini anaweza akajisema jina lake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi kwa haraka haraka naitwa Sheikh Hassan al-Basri bin Amri.
Naam, alhamdulillah, tunaona harakati za Uislamu haswa haya maeneo, uko katika maeneo yanaitwaje? Haya maeneo jina lake?
Maeneo hapa tuko Gatunguru hapa. Gatunguru kuna afu mahala tuliopo hapa ni katika msikiti, na mashallah ni msikiti mpya ambao umeanzishwa hapa katika maeneo hii ya Gatunguru.
Naam, na ukitizama Uislamu wa hapa Gatunguru unauonaje mpaka mmeleta kitu kama hichi huko Gatunguru?
Ndiyo, alhamdulillah Uislamu upo, lakini unatakiwa kufanyia kuhamasisha tena zaidi ili Uislamu uinuke, na ndio maana tulipendelea musabaka wetu huyu wa Qur'ani tuweze kuja kufanyia hapa kwa sababu ya kuhamasisha pia na Waislamu hapa Gatunguru waone umuhimu pia wa Qur'ani na umuhimu wa dini hii ya Kiislamu.
Naam, na kuhusiana na huyo musabaka haswa huko katika ni shirika au ni madrasa haswa ya madrasa yako au madrasa, tupe kwa urefu.
Ndiyo, kuhusu musabaka huyu hasa ni madrasa, na madrasa hiyo kwa ufupi inaitwa ni Madrasatul Hasan al-Basri litahfidhi al-Qur'ani al-Karim, inayopatikana Charama Gahai. Ndio mahala tulipoanzisha madrasa hiyo. Kwa hivyo hapa tumekuja kwa lengo la kufanya msabaka huyu hapa Gatunguru kwa sababu ya kupima vipaji vya watoto wetu kwa muda wa miezi 5 tangu tulianza nini madrasa hiyo.
Basi tuwatakieni kheri na kipindi kinaendelea, tutizame hali halisi ya wanafunzi uliowaelimisha.
Ndiyo.
Mungu atupe taufik na atukutanishe peponi inshallah.
Haya, inshallah kila la kheri. Kwa hivyo tukingaliki tunawasubiri wanafunzi wakifika ili tuweze kuanza harakati zetu inshallah.
Amen. Barakallahu fik.
Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya imam mursalin Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa katufikisha katika siku hii ambayo ni siku ya musabaqatul Quran, mashindano ya kisomo cha Quran kutoka katika Madrasatul Hasan al-Basri litahfidhul Quran al-Karim, ndiyo ambayo imeandaa mashindano ya Quran ambayo tumeitishwa leo ili tuweze kuwa hapa na tuweze kusikiliza watoto wetu, ili kwa sababu wamehifadhi. Na ni msabaka ambao umeshirikisha vijana ambao wana juzuu 2 na juzu 1 inshallah, nao sio wengine ni vijana wetu pale.
Ambao watashiriki leo kwa msabaka. Na bila kawia, tungependa kuanza na maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamkaribisha Raisa binti Ali ili aweze kutufungulia kikao chetu. Karibu inshallah, falyatafadhal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء سجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا. وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. ربي سماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم.
Asante Rasulul Karim. Naam, alhamdulillah, tunamsikia.
Muhammad sallallahu alayhi wasallama.
Kwa hiyo ni shukurani tu katika huu msikiti ambao unaswaliwa swala zote na pia Ijumaa ikiwemo, na wamama wanasoma katika huu msikiti mara mbili kwa wiki, na tuko tunafikiria namna na sisi ya kuiweka tahfidhi katika huu msikiti, masomo ya tahfidhi katika huu msikiti. Masomo yamejengwa klase mbili na zingine klase bimashiatillah itaweza kujengwa. Kwa hiyo ni kama ufunguzi tu wa kufungua na kuwakaribisheni na kumkaribisha ndugu yetu, ndugu yangu Hassan Baswari ambaye hatukujuana leo na masomo alishazunguruka Burundi, Ngozi, Kongo, Namibia, sehemu nyingi sana akisomesha wanafunzi. Mungu amlipe kheri nyingi ambazo hazina mfano. Kwa hiyo tunamwomba na mzee mmoja katika wazee wa huyu msikiti huko kule nyuma ambaye tulianza naye sala ya kwanza katika huu msikiti aweze kuja huko mbele, kisha harakati za musabaka zitakuwa zenye kuanza. Wale ambao watakaosoma iweze kuwa ni nuru katika huu mji wa Katunguru. Semeni amina. Qur'ani ambayo itasomewa hapa iweze kuwa ni hidaya katika mji mzima wa Katunguru na Gahahe na Kasenyi ikiwemo. Kwa hiyo Mungu awabariki.